Naam, ni Ijumaa nyingine tunakutana hewani ikiwa ni tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2021. Karibu katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo pamoja na tuliokuandalia hapa studio, maripota wetu wako tayari kabisa kukuletea yaliyojiri, hizi zikiwa ni baadhi ya habari tulizonazo kwa leo. Ulimwengu waadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini. Marekani yatoa msaada wa dozi 17 za chanjo za COVID-19 kwa nchi za Kiafrika. Na Uingereza yaonya kuhusu uwezekano wa shambulizi la kigaidi nchini Uganda. Safi kabisa. Tarehe 15 Oktoba kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake vijijini, ikiangazia umuhimu wa kujenga mustakabali wa kundi hili muhimu. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba wanawake wa vijijini ni robo ya watu wote duniani wanaoendesha kilimo na ni wajasiriamali. Amina Chombo ametembelea wanawake katika kijiji kimoja kwenye pwani ya Kenya kufuatilia wanawake wanaojihusisha na kilimo cha mwani.
Tuzi Bamvua ni mama wa umri wa miaka 65, mzaliwa wa kijiji cha Nyumba Sita, kusini mwa pwani ya Kenya. Yeye ni mkulima nchi kavu na baharini. Amehakikisha boma lake lina chakula licha ya kuwa skota. Kilimo cha mwani, yani seaweed, ni cha kumletea mapato. Kwa ushirikiano na wanakijiji wenza, miaka 10 sasa wamekuwa wakiendeleza kilimo hiki katika ufukwe wa Bahari Hindi. Kikundi chao Nyumba Sita Seaweed Farmers kikihusisha wanachama 30, 26 wanawake na wanaume 4. Hapa wamepanda mwani kwenye ekari 3 za bahari. Awali, kabla ya kuelimishwa kuhusu ukulima wa mwani, walikuwa wakulima wa chakula kilichotumiwa nyumbani bila ziada ya kuuza. Waliwategemea waume ambao wengi ni wavuvi. Mama Tuzi anasema kila baada ya siku 45 mwani huwa tayari kuvunwa na kuuzwa, tegemeo kwa jamii.
Kilimo cha mwani kimenifanya hata nala maziwa ya ng'ombe. Nimeuza nikanunua ng'ombe na sasa niko na ng'ombe zangu, nashukuru, na mwanangu nilimsomesha, shukrani. Kwa hivyo kilimo hiki cha mwani tunakiona ni kizuri sana. Hata tunasumbuka tu kwa sababu ya upepo wa baharini, lakini bahari ikiwa vizuri, kilimo cha mwani ni kilimo kushinda hata vilimo vyote vya bara.
Kilimo cha mwani hakitatizwi sana na kiangazi kinachokumba taifa la Kenya. Dhiki yao kubwa ni mawimbi na dhuruba kali ya bahari pamoja na wavuvi wanaovua katika shamba la mwani ambalo huvutia samaki. Ingawa kilimo hiki kinawasaidia, Mama Binti Muhammad anasema ukosefu wa mbinu za kisasa kuanika na kuhifadhi mwani unatatiza juhudi zao.
Jamii haitambui kina mama wa vijijini, kwa sababu kina mama wa vijijini tumeachwa nyuma sana. Tumeachwa nyuma kwa sababu mambo mengi mtu anaenda na ambao waenda na wakati wenyewe hivi sasa. Lakini ukiangalia kama sisi wametuweka nyuma, kama ngoja wakati wa kampeni ndio waweza kuja kukuta watu wanakuambia oh, sijui kuna maendeleo gani, lakini sisi watu wa vijijini hatupati maendeleo.
Usaidizi mkubwa kwa wanawake hawa umetoka kwa Bakari Bamvua, mwenyekiti na mshauri wao. Anasema licha ya kiwango cha chini cha elimu yao, kilimo hiki kimewasaidia huku wakiandamwa na mzozo mwingine wa ardhi wanayoishi.
Wengi sasa hivi wameanza kununua ng'ombe, tunasomesha watoto wetu, tumeanza kujenga kwa sababu tulikuwa tumejenga vizuri nyumba nzuri za kudumu, lakini Kisco ikavunja kupitia na serikali, wakatuvunjia nyumba zetu zote. Sasa hivi tumeanza tena kujenga na mifugo tumenunua. Watoto sasa hivi ilikuwa hatusomeshi masekondari, sasa hivi tumewasomesha kwa sababu unavuna mwani.
Ingawa wanawake wengi wa vijijini ndio wanaozalisha chakula kinachotumiwa mijini na malighafi nyingi, bado wanakabiliwa na changamoto za umaskini, elimu duni na pia manyanyaso dhidi ya wanawake.
Unapata mara nyingi information kufika mashinani inakuwa ni vigumu sana. Sasa ikiwa kuna labda loans zinapeanwa, ikiwa kuna watu wanakuja kufanya hamasa haswa katika masuala ya entrepreneurship, kama kuna training zozote ambazo zinafanyika, sana sana hazifiki vijijini. Unapata zitafanyika huku mjini. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wale wanawake wa vijijini wengi sana ndio wanajihusisha na ukulima.
Vyakula vingi vinatoka vijijini, wengi ndio wanapanda muhogo, wengi ndio wanapanda mchicha, nazi ziko kule kule vijijini.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukrani sana Amina Chombo. Kutoka Mombasa twende mashariki mwa DRC. Wanawake wa vijijini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatoa wito kwa serikali kudumisha usalama na amani kwenye vijiji vyao kufuatia ongezeko la visa vya kutekwa au kubakwa na watu waliojihami kwa silaha wakati wakielekea kwenye mashamba yao kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Osto Malivika ana taarifa zaidi kutoka Nyiragongo huko Kivu Kaskazini.
Mami Butiti ni mama anayekuwa na watoto watatu, mkazi wa kijiji cha Lemera wilayani Nyiragongo, kilomita 10 kaskazini mwa mji wa Goma. Amekuwa katika makundi inayotetea haki za wanawake katika kijiji hiki cha Lemera, pamoja na kuwafunza wanawake wengine kuweka mikopo, hasa wakulima. Butiti asema tatizo kubwa wanalopitia ni ukosefu wa usalama na amani, hasa mashambani pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga, sehemu ya shamba zao.
Mwito wenye tunaweza kuwa nayo kwa rais ni kumulomba kututilia sécurité kwanza, sie walimaji, na kukataza wenye wanakuwa na mangombe, mambuzi, juu nazo zinaharibishaka sana mimea. Anatusaidia juu akatutilia kwanza ile sécurité, mwanamke naye atajisikia huru ya kwenda mshamba saa zote yenye anajisikia, anaenda analima, anakumalisha na anavuna, na wengine wanafaidika kwa ile mlimo ya mama.
Akina mama katika eneo hili, ikiwa ni vijiji mbalimbali, wakiwa ni wakulima wote, wengi wakilima maharagwe, mahindi, ndizi na viazi mbatata kwa sasa. Kwa sasa hawana shamba nzuri kutokana na volkeno iliyoharibu shamba zao mwezi Mei uliopita. Hapa tumekutana naye Mama Nyirere Furaha akiwa shambani na watoto wake akilima maharagwe katika shamba ndogo, kwani shamba zake zote zilichomwa na matope ya moto wa volkeno.
Hali yetu iko mubaya juu mashamba zetu zilisharungura na voruka, zilisharungura. Kama bakubwa wanaweza tuonea macho ya huruma, wanatupatia msaada ya mambegu, juu wako wanapatia wengine msaada, sie hawatuone, sie barimaji, sie bamama ba hapa Nyiragongo hawatuone. Antuka tunaomba msaada batupatie hata mbegu ya maharagwe, ya birai, basi wakabidufanyizia kabisa na wanatusaidia, wanatunga mkono kwa kazi yetu ya mikono.
Katika eneo jirani la Beni, wanawake na watoto vijijini wote ni wakulima. Kinachowazuia ni kuzalisha vilivyo kutokana na ukosefu wa usalama. Asubuhi mapema tulishuhudia akina mama na watoto wakielekea mashambani, kwani shamba ndiyo maisha yao ya kila siku. Kwa sasa wakiwa na shida ya kuelekea mbali na jeshi la Kongo FARDC, wakiogopa kushambuliwa na waasi wanaodhaniwa kuwa ni ADF. Eneo hili la Beni limekuwa likishuhudia machafuko kwa zaidi ya miaka 7 hadi sasa, na kusababisha watu wengi kuhama vijiji vyao wakielekea katika miji yenye usalama. Wanawake wa vijijini ikiwa shughuli zao ni kilimo. Mashirika ya kirahia yaomba serikali kuu ya Kinshasa kuwajibika na kuwapa usalama wanawake vijijini ambao huzalisha chakula kwa wale wanaoishi mjini.
Serikali ya Bwana Tshisekedi ingeweza kujitahidi kwanza kuleta usalama kwa ajili ya huyo mama ambaye anakuwa akifanyia kazi ndani ya mashamba. Unajua kuna kuwa wamama wanakuwa wakijitoa sana kwa mlimo, kwa ufugaji na kwa vinginevyo, lakini hawana usalama. Na wakati wanajielekeza shambani, kuna wale ambao wanauliwa, kuna wale ambao wanabakwa, kuna wale wengine ambao wanakuwa na shida kutoa vizaa yao kwenye mashamba hadi kuzifikisha mjijini, sababu hakuna barabara. Halafu unaona kwamba ni vitu vigumu ambavyo vinakuwa vikiwakumba kwa ukosefu wa usalama na kukosa mabarabara vijijini.
Jeshi la Kongo FARDC kwa upande wao lajitahidi kuhudumisha usalama, ila ikiwa ni mtihani mkubwa hadi sasa, wanawake na watoto wakipoteza maisha na wengine kutekwa na kulazimishwa kuhama vijiji vyao. Oster Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, tukitoka huko Kongo twende huko Uganda. Uingereza imeonya kuwa kuna uwezekano wa magaidi kufanya shambulizi katika nchi ya Uganda, lakini polisi wa nchi hiyo wamesema kwamba hakuna haja ya kuongeza viwango vya tahadhari. Katika taarifa iliyotolewa jana Alhamisi, serikali ya Uingereza Ilitoa wito kwa raia wake kuwa makini kuhusu usalama wao, hususan katika sehemu zenye watu wengi na maeneo ya umma kama vile hoteli, vituo vya usafiri, migahawa na baa, na wakati wa mikutano mikubwa kama hafla za michezo au kidini. Taarifa hiyo ilieleza kwamba mashambulizi yanaweza kuwa ya kibaguzi na huenda yakalenga maeneo yanayotembelewa sana na wageni kutoka nchi za nje. Rubani mhandisi wa zamani wa kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing amefunguliwa mashtaka katika jimbo la Texas hapa Marekani kwa tuhuma za kuwadanganya waratibu wa mamlaka ya usafiri wa ndege za Marekani FAA kuhusu usalama wa ndege ya kampuni hiyo ya 737 Max. Nyaraka za mahakama zinaeleza kwamba Mark Faulkner aliipatia mamlaka hiyo habari za uongo zisizo sahihi na zisizo kamili juu ya sehemu mpya ya mfumo wa kudhibiti ndege. Habari inayodaiwa kuwa ya kupotosha inalaumiwa kwa ajali mbili mbaya za ndege aina ya 737 Max nchini Indonesia na Ethiopia zilizotokea mwaka 2018 na 2019 mtawaliwa. Muda mfupi baada ya ajali ya Ethiopia, safari zote za 737 Max zilisitishwa huku uchunguzi ukianza. Ikiwa atapatikana na hatia, Faulkner anaweza kufungwa jela hadi miaka 20. Nimpishe sasa Kenneth Bwire akuletea yaliyojiri katika habari mbalimbali za dunia.
Idara ya kusambaza chanjo dhidi ya virusi vya korona nchini Uganda imeamuru wafanyikazi wake wote na wanaoingia kwenye ofisi za serikali kuthibitisha kwamba wamepata chanjo kamili. Mtu yeyote ambaye hajapokea chanjo ametakiwa kuonyesha matokeo ya vipimo vilivyofanywa saa 72 kabla na kuonyesha kwamba hajaambukizwa virusi vya korona ndipo aruhusiwe kuingia. Mamlaka ya kusambaza dawa ya Uganda imesema kwamba hatua hiyo ni ya kuonyesha mfano mwema kwa taifa hilo kwa jumla. Kufikia sasa watu 580,000 wamepokea chanjo kamili nchini Uganda licha ya nchi hiyo kupokea dozi milioni 5.6 za chanjo ya korona. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema kwamba idadi ndogo ya watu ambao wamepokea chanjo inatokana na chanjo hiyo kutofika sehemu zote za nchi pamoja na watu kuogopa kuchanjwa. Rais wa Ufaransa amefanya mazungumzo na mwenzake wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo katika ikulu ya Elysee wakati wanajeshi wa Guinea Bissau wakiripoti kwamba wamewatambua wanajeshi waliokuwa wamepanga kutekeleza mapinduzi dhidi ya rais huyo wa nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi. Mkuu wa jeshi la Guinea Bissau Jenerali Bigi Ntam amesema kwamba wametambua wanajeshi ambao wamekuwa wakiwashawishi wenzao na hata kuwapa pesa ili kutekeleza mapinduzi. Amesema kwamba baadhi ya wanajeshi walikataa kushawishiwa na kuripoti yaliyokuwa yanaendelea. Nchi hiyo ambayo ilikuwa koloni la Ureno imeshuhudia mapinduzi ya kijeshi mara nne tangu ipate uhuru mwaka 1974. Mapinduzi ya hivi karibuni yalitokea mwaka 2012. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema kwamba atapiga marufuku pasipoti ya kidiplomasia ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Moncef Marzouki. Hii ni baada ya Marzouki kuitaka Ufaransa kuacha kuisaidia Tunisia chini ya uongozi wa rais wa sasa. Saied anakabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa hasa kutoka kwa viongozi wa nchi za Magharibi kutangaza maandalizi ya nchi hiyo kurejea kwa utawala wa kisheria. Rais wa sasa Kais Saied alijipatia madaraka makubwa serikalini mwishoni mwa mwezi Julai. Aliunda serikali Jumatatu wiki hii bila kutoa ishara yoyote ya kuondoka madarakani. Na maonyesho ya filamu kuhusu Afrika maarufu kama FESPACO mjini Ouagadougou nchini Burkina Faso yataanza tena kufanyika kuanzia wikendi hii baada ya kuahirishwa kwa mwaka mzima kutokana na janga la virusi vya korona. Maonyesho hayo yamekuwa yakifanyika tangu mwaka 1969. Maonyesho ya mwaka huu yatahusisha filamu kutoka nchi 30 za Afrika. Wataalamu wa filamu kutoka nchi mbalimbali za Afrika na nchi nyinginezo wanatarajiwa kuwepo katika maonyesho hayo.
Kwa habari hizo kuhusu Ouagadougou, ndio tunafika mwisho wa sehemu ya kwanza. Tuonane katika sehemu ya pili ambapo pia tutakuwa na habari za michezo.
Jekundu la VOA.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Tukiendelea na makala maalum kuhusu siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini ambayo inaadhimishwa hii leo, Wamasai nchini Kenya ni kati ya jamii ambazo katika siku za nyuma juhudi za wanawake katika kuimarisha maendeleo ya jamii zilikuwa haziangaziwi vya kutosha, lakini mambo yameanza kubadilika. Hubbah Abdi alikutana na jamii moja ya Wamasai ambayo imeanza kujitegemea kwa kufanya biashara tofauti.
Iwapo hayupo darasani akifunza, utamkuta Ann Neikai akiwa na wanawake wenzake wakifanya biashara ya kuuza vifaa vya kitamaduni kutoka kwa jamii ya Masai. Hii ni tofauti sana na jinsi mambo yalivyokuwa hapo awali, ambapo wanawake walifanya tu kazi za nyumbani.
Saizi hatutegemei tena wanaume, tunaweza jitafutia kitu wewe mwenyewe kwa kuuza, unakuta unasimamia watoto wako. Kwa hivyo hata kama hakuna biashara ingine, wazee tunawategemea kwao, maana sisi wanawake wa Kimasai tunajitegemea wenyewe kwa wingi, watu wengi. Wana wanaume wa kwetu hawajui hiyo, wanajua tu we leta hivyo. Sasa tunajivunia, maana sisi tumeshapata njia ya kujitafutia wenyewe.
Wanawake wa vijijini ni nguzo muhimu katika kufanikisha maendeleo mashinani na kuondoa umaskini, japo juhudi zimelemazwa na mapuuza ya asasi husika. Neikai na wanawake wenzake wakibaki kutegemea watalii kama kitega uchumi.
Sasa biashara imekuwa ngumu kidogo, sababu tu kitambo tulikuwa tunauza vizuri sana, maana wazungu walikuwa wengi, lakini tangu msimu wa corona ianze tumekuwa na upungufu wa wageni, na tukipata wageni unakuta ni gari moja ama mbili, na hiyo gari moja unakuta iko na wageni wawili peke yake. Kwa hivyo huwezi niambia wageni wawili wanaweza nitaieleza kwa njia gani, wanaweza kupromote kila mmoja, na kila mtu ako kwa meza, ni kumaanisha ni familia yako mwenyewe.
Mama Susan Yonda amepiga hatua kubwa ya kuwasomesha wanawe kutokana na biashara hii ya kuuza shanga. Anahoji kuwa kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na hata kimazingira, kuna haja ya haraka kuwekwa kwa mikakati wezeshi ili kina mama vijijini waendelee kustawi.
Nimeanza kwa muda mrefu sana, tangu tukiwa Amboseli, upande ile Amboseli mpaka tukuja Kimana, ni hiyo kazi tu ndio tunafanya ya ushanga, na imetuletea faida sana. Tunanunua mbuzi, tunanunua ng'ombe sababu ya hizi ushanga. Kwa hivyo tunaona ni iko na faida sana.
Mtetezi wa haki za kibinadamu Audrey Bwire anasema hakuna sheria maalum nchini ya kuwalinda wanawake vijijini licha ya mashirika mengi kujitokeza kutetea haki zao. Wengi wao bado wanakandamizwa na jamii, jambo ambalo linawazuia kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Kuna matatizo mengi ambayo wanawake na pia wasichana wa vijijini wanapitia kama mimba za utotoni. Unapata kwamba labda wasichana wanapotaka kwenda shuleni, shule ziko mbali sana, na anashindwa, wakati mwingine anasaidiwa na watu wa bodaboda, na mwishowe anaambiwa kwamba lazima alipe, labda kutumia ngono au kitu kingine, na hivyo inawakosesha wanawake kupata elimu, maana wanapopata mimba za utotoni pia shuleni wanafukuzwa.
Licha ya baadhi ya mataifa ya bara Afrika kama Kenya kupiga hatua katika kuhakikisha usawa wa jinsia na kuwainua wanawake, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati zinasalia kuwa donda ndugu kwenye safari hii.
Tukija Kenya, utafiti wetu umetuonyesha kwamba mali ya ndoa ni vigumu sana mwanamke kupata mali ya ndoa wale wakati ambapo anaachana na mume wake, kwa maana kuna sheria nyingi tu ambazo zinawalinda wanawake Kenya, lakini wakati wa kutekeleza hizi sheria unapata kwamba ni vigumu sana mwanamke haswa kijijini kupata ile mali ya ndoa, kwa sababu wakati watu wanapoachana mashinani ni wazee wa vijiji ambao wana keti chini wanasikiliza upande zote, na wazee wa vijijini huwa wanaangalia au wanatatua Wakitumia mila na tamaduni.
Ulimwengu unapoadhimisha siku hii ya kina mama vijijini, mwito unasalia ule ule, kuboresha mifumo na hali ya maisha ya wanawake vijijini kote ulimwenguni.
Kwa miaka mingi jamii ya Wamasai hasa wanawake wamekuwa wakitegemea wanaume katika shughuli nyingi kama vile kununua vyakula, kuleta hata fedha nyumbani. Lakini siku inavyozidi kusonga ndivyo wanawake wengi sana katika jamii ya Kimasai wanajitokeza na kuanza kujitegemea, angalau kuinua uchumi hasa wa eneo ambalo wako. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Kajiado.
Shukran sana Huba. Marekani imetangaza msaada wa zaidi ya dozi milioni 17 za chanjo za COVID-19 kwa bara la Africa ambalo limesalia nyuma duniani katika mchakato wa kuwachanja watu wake. Chanjo hizo zitatolewa kupitia Jumuiya ya Umoja wa Africa. Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza hayo wakati alipokutana na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika ikulu hapa Washington hiyo jana Alhamisi. Ni takriban 4% tu ya Waafrika ambao wamepata chanjo dhidi ya COVID-19 wakati bara hilo likikabiliwa na ukosefu mkubwa wa chanjo hizo, pamoja pia na hali ya kusita kupokea chanjo na changamoto za kimkakati kufikisha chanjo hizo kwa nchi zinazokabiliwa na vita. Rais Biden alisema msaada wa mara moja wa chanjo ya kampuni ya Johnson & Johnson utatolewa kwa nchi za Africa zinazokabiliwa na ukosefu wa chanjo hizo. Pamoja na hayo, Biden pia aliahidi kwamba ataendelea na msukumo wa kutaka uzalishaji wa chanjo ufanyike kwenye bara hilo. Na Marekani imeahidi kutoa jumla ya dozi milioni 500 za chanjo kote duniani. Na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Nimpishe mwenzangu Sunday Shomari, mwana michezo, atujuze kuna nini kwenye viwanja.
Bila shaka mzee wa kazi BMJ niko tayari kuwajulisha, na katika kona hii ya michezo tunaanza na habari ya Ibrahim Kipkemboi Rotich, mume wa mwanariadha mbio za umbali wa Kenya Agnes Tirop, amekamatwa mjini Mombasa. Rotich ambaye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya mshindi huyu wa medali mbili za ubingwa wa dunia alikuwa na umri wa miaka 25, alikamatwa na polisi huko Changamwe, Mombasa Alhamisi usiku baada ya kutafutwa kwa siku mbili. Tirop alikutwa amekufa chumbani kwake nyumbani kwao Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Jumatano akiwa na majeraha ya kisu. Rotich alitajwa mara moja na polisi kama mtuhumiwa mkuu katika kifo cha mwanaolimpiki huyo ambaye kifo chake kimepelekea tena wito wa kurudishwa kwa adhabu ya kifo nchini Kenya. Kocha wa riadha nchini Kenya Jackson Tuwei mapema Alhamisi alisisitiza hafla za nchi nzima alisitisha zilizopangwa kufanyika kwa wiki mbili zijazo ili kuruhusu nchi kuomboleza kifo cha mwanariadha huyo ambaye ametajwa na Rais Uhuru Kenyatta kama shujaa. Na bingwa mara mbili wa mbio za marathon za Olympic nchini Kenya Eliud Kipchoge atashindana na wananchi wa kawaida katika changamoto ya kukimbia kuelekea siku 1000 hadi kuanza kwa michuano ya Paris 2024. Mkenya huyo atashiriki mbio za mtindo wa kufuatana wa kilomita 5 dhidi ya wakimbiaji 2000 huko Champs-Elysees katika mji mkuu wa Ufaransa Oktoba 31. Pamoja na uwanja kugawanywa katika vikundi tofauti kulingana na uwezo, changamoto ni kumshinda Kipchoge ambaye atakimbia kwa umbali mrefu zaidi ya wengine na analenga kuwashinda hao wengine. Wale ambao watakaofanikiwa kumshinda mkimbiaji huyo mwenye umri wa miaka 36 watajihakikishia nafasi ya kuingia kwenye mbio za kushirikisha watu wengi huko Paris 2024 ambazo zinafanyika siku moja na mbio za Olimpiki. Kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo, wanariadha wasio wa kulipwa katika mchuano wa watu wengi wataweza kufuata njia ile ile ya wakimbiaji wa Olimpiki saa chache baadaye. Kipchoge anashikilia rekodi ya ulimwengu ya mbio za marathon akitumia muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 39 kwenye mbio za Berlin mwaka 2018 na alitetea taji lake la Olympic huko Tokyo mwezi Agosti. Na kwingineko, mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu ulimwenguni wa FIFA Arsene Wenger alitetea Alhamisi mipango yake yenye utata ya kuandaa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili na kupendekeza kombe la dunia la wanawake pia lifanyike kila baada ya miaka miwili. Nilifanya kazi hii kwa kushirikiana na mpira wa miguu wa wanawake na mapendekezo yangu pia ni kuandaa kila baada ya miaka miwili kombe la dunia alisema mzee Arsene Wenger alipozungumza na SNTV. Arsene Wenger alisisitiza siku ya Alhamisi kwamba fedha hazina uhusiano wowote na mipango yake yenye utata ya kuandaa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili. Kocha huyo wa zamani wa Arsenal alieleza mipango yake ya kombe la dunia inayofanyika kila baada ya miaka miwili na mechi chache za kufuzu, lakini fainali za kombe la dunia zikibadilishana kila mwaka na ule ubingwa mabara. UEFA imekataa mipango hiyo pamoja na vilabu kadhaa vinavyoongoza Ulaya. Wenger anataka ratiba mpya ya kombe la dunia ianze kutekelezwa mwaka wa 2028, miaka miwili baada ya kombe la dunia la mwaka 2026 ambayo itafanyika Amerika ya Kaskazini, hali kadhalika Mexico. Na kwingineko huko Qatar, kwa kushirikiana na chama cha soka cha ulimwengu FIFA, imewaondoa karibu wanasoka 100 na familia zao kutoka Afghanistan. Maafisa wa Doha wamethibitisha jambo hilo. Kundi hilo lilisafirisha kutoka Kabul kwenda Doha kwa ndege ilikuwa imebeba abiria wapatao 357 siku ya Alhamisi. Kati yao wanamichezo wengi wanawake wanaocheza mpira wa miguu nchini Afghanistan. Ilikuwa ndege ya 8 na kubwa zaidi ya uokoaji wa abiria kutoka Kabul tangu Taliban ilipopata udhibiti wa Afghanistan mwishoni mwa mwezi Agosti. Hii ni baada ya kuwasili Qatar. Abiria hao walisafirishwa kwenye kituo ambacho kwa sasa kinahifadhi raia wengine wa Afghanistan na wale waliohamishwa magharibi mwa Doha. FIFA ilithibitisha kwamba ilichukua jukumu katika kuwaondoa wanamichezo hao na familia zao kufuatia mazungumzo magumu na kwa msaada wa Qatar. Chama hicho cha mpira wa miguu kilisema wanasoka hao walidhaniwa kuwa katika hatari kubwa zaidi kabla ya kusafirishwa kwenda mji mkuu wa Qatar. Wanasoka wengi wa kike walikuwa wamejificha tangu Taliban ilipochukua madaraka mwezi Agosti, na kikundi kimoja cha wachezaji wadogo walifanikiwa kukimbilia huko Pakistan na sasa wamepatiwa visa za kwenda Uingereza. Wanawake hawakuruhusiwa kushiriki katika michezo wakati wa utawala wa kwanza wa Taliban ambao ulidumu hadi mwaka 2001. Hilo bado liko miongoni mwa macho na masikio ya watu wengi kule nchini Afghanistan. Basi hayo ni baadhi yanayojiri katika viwanja. Nirudi kwako mzee wa kazi BMJ Muridhi.
Safi safi kabisa mwenzetu Sunday Shomari, lakini kabla hujaondoka, nafikiri ni jambo nzuri hilo ambalo limefanywa na FIFA kuwaondoa hao wachezaji kutoka Afghanistan, kwa sababu wameondoa watu wengine, hatukuwa tumesikia mambo ya wachezaji. Aha, unafikiria vipi?
Ama kwa hakika ni jambo zuri sana, kwa sababu kama unaofahamu soka ya wanawake inakuwa, na kumbe kule Afghanistan pia soka hii ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo hawa wasichana walikuwa na wasiwasi mkubwa na maisha yao, hasa baada ya kujionea yaliyotokea huko nyuma 2001 kwamba walikuwa hatarini watoto wa kike kushiriki kwenye michezo.
Shukran sana Sunday Shomari. Mtazamaji, ni hayo tu tuliokuwa nayo leo Ijumaa. Tuonane wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa heri.